Somo letu linazungumzia kwa bridals, mwanamke mtumishi mwenye kina katika Mungu. Na hata hivyo, sio tu mwanamke anatakiwa kuwa na kina, ni mtumishi wote wa Mungu anatakiwa kuwa na kina katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi nilisema katika utangulizi, nilizungumzia njia gani tunaweza kufikia kina, kwa sababu vina vyetu havifanani. Amen. Naamini tunakuja watu mbalimbali, lakini asilimia kubwa ya walio hapa ni watumishi wa Mungu walio na makanisa mbalimbali. Na kilicho cha muhimu katika kanisa, kama nilivyotangulia kusema jana, huduma sio kama taasisi nyingine yoyote hiyo. Haleluya. Mungu ndiye anatoa huduma, na huduma haiendeshwi na akili ya mtu, ufundi wa mtu, ufahamu wa mtu, historia ya mtu, elimu ya mtu, ama uzoefu wa mtu yeyote. Unaweza kuona kanisa ukasema liko hivyo kwa sababu mchungaji wa pale ana uzoefu mkubwa, mchungaji wa pale ana elimu kubwa, mchungaji wa pale. Hakuna sababu yote ya nje ambayo inaweza kufanya huduma iendelee kwa kiwango ambacho Mungu anataka. Amina. Lakini pia pamoja na hiyo, tunaweza kufanya kila kitu kiprofessional na hakuna mafuta. Sawa. Bwana asifiwe. Ninawajua wahubiri, anahubiri kiprofessional. Anasikiliza kanda ya mtu, anakopi, anahubiri kama yeye, anaongea kama yeye, na watu wao unapokea, wao unaruka, wao hujui kama yeye ana act. Sawa? Bwana asifiwe. Hata baba alituambia jana kwamba aliwahi kuact ili wapokee meza ya Bwana, waliact kunena kwa lugha. Tunaweza kuact everything na Mungu asiwepo. Na kama nilivyosema jana, kama tungesema tuko siku za mwisho, lakini tuseme tuko kwenye masaa ya mwisho, Mungu analitaka kanisa kuwa na kina. Amen. Na hatuwezi kupata kina kokote pasipo Roho Mtakatifu. Niligusia kwamba Mungu alimwambia Zerubabel, sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali kwa Roho wangu, asema Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na kanisa ni hivyo hivyo. Kanisa haitajengwa kwa nguvu ya mtu, bali kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kufananishwa na njiwa, lakini sio njiwa. Roho Mtakatifu anaweza kufananishwa na mafuta, lakini sio mafuta. Sawa sawa. Anaweza kufananishwa na moto, lakini sio moto. Nikaanza kutafakari jana kinachoendelea sasa, vile ambavyo Roho Mtakatifu anafananishwa navyo ndio vinakuwa really, na watu wanaweka imani katika hivyo kana kwamba ndio Roho Mtakatifu. Sijui utanisamehe, lakini niweke tu wazi kwamba kiwango ambacho tunataka kwa bridals ni mtu kuwa na kina katika Mungu kupitia mafuta ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Majira yetu ni tofauti na majira mengine yote. Tangu miaka 2019 iliyopita Roho Mtakatifu yuko duniani. Maana Yesu anasema ni afadhali niende ili aje msaidizi mwingine kama mimi. Atamtukuza Baba ndani yenu, atatwaa yaliyo yangu na kuwapa. Haleluya. Na atawaongoza kwenye kweli yote. Hakuna mkato mkato, kweli inabaki kuwa kweli. 100% kweli inabaki kuwa kweli. Ukitoa moja, 99% haiko kweli tena. Bwana asifiwe. Na niseme tu kwa sababu tunatofautiana viwango na vina, chochote unachojifunza hapa kichukue kama mkate. Lakini Yesu alipotoa mkate aliuvunja. You have to break it. Vunja. Unapoenda kuwasilisha ujumbe, wasilisha kufuatana na viwango vya watu unaowakuta. Sawa? Inawezekana nilisema jana, sisi kama wanawake tulioolewa na wanaume ambao ni watumishi wa Mungu ama walikuwa watumishi wa Mungu, Wengine wetu wana neema na sio asilimia kubwa ya kuwa na mwanaume aliye kama baba anayemfanana Kristo. Kwa sababu type ya ndoa ambayo Biblia inatutaka tuwe nayo, mwanaume lazima mfanane Kristo. Amina. Asiyefanana Kristo aweze akapenda kama Kristo. Sio wengi wana wababa wa namna hiyo. Na ukishaolewa uko chini ya mume wako, unatakiwa kumheshimu kama kanisa linavyomheshimu Kristo, si ndio? Bwana asiwe. Lakini inafikia hatua unaweza kujikuta baba anafanya vitu ambavyo haviendani na kweli. Huwezi kuenda direct na kumwambia unachofanya wewe ni mapepo, nimejifunza 1 2 3. Hapana. Ndio maana tunaambiwa tuwe na kina. Chukua, ingia kwa kina. Na kina kinakupatia nafasi ya wewe kuwa na faragha na nani? Na Mungu. Bwana asiwe. Lakini kilicho cha muhimu kama alivyotuambia baba, mtu lazima ujitambue. Ukishajitambua na kuelewa kama hiki sio sahihi, niwe na faragha na Mungu, Mungu alete uhalisia wa kile kinachohitajika. Kwa sababu mbinguni hakutaenda kitu cha kufanana kweli, kitaenda kile kilicho kikamilifu. As long as Roho Mtakatifu ndio anahusika kulea kanisa na kuliondoa duniani, hakuna mbadala. Ni yeye ataliondoa kanisa. Tuko pamoja? Na ni yeye analilea kanisa. Na kama Roho Mtakatifu ndio anahusika na kanisa, siku ya unyakuo amesema watakuwa wawili wakilala, mmoja atatwaliwa, mwingine atabaki. Na hata sio kunyakuliwa, mafuta haitengenezwi. Aliye na mafuta ya kweli ni ya kweli, kwa sababu ni Mungu anatoa na ni Roho Mtakatifu anapaka mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inatuambia Roho Mtakatifu ndiye alimpaka Yesu wa Nazareti mafuta. Sawa sawa. Bwana asiwe. Na huu upako wa Roho Mtakatifu unakuwa na uhalisia wake, na kama ndio uko ndani ya mtu, mtu hawezi kuubadilisha. Lakini katika vizazi vyote nilisema jana, Mungu hatembei ndani ya watu wote. Kuna vyombo anavyovitumia. Amina. Bwana asiwe. Na chombo anachokitumia Mungu mara nyingi hakiwi na appearance ya watu kuvutiwa sana. Nilileta mfano, ungekutana na wakongwe wawili, mmoja ni bubu na mwingine mjamzito, usingetambua kwamba huyu mjamzito ana mimba ya Yohana Mbatizaji. Ungeona ni kitu cha ajabu, huyu mzee naye amebebaje mimba, mazingaombwe, imekuwaje? Aliyemtambua Elizabeti tu ni Mariamu, kwa sababu kilichokuwa ndani yake kilimtambulisha, na Elizabeti akamtambua. Kwa hiyo sio kila mtu atamtambua mtu wa Mungu, lazima awe na Mungu pia ndani yake. Na Mungu hatembei kwa watu wote. Mungu anatembea kwa vyombo ambao amevipaka mafuta kwa sababu maalum. Haleluya. Ndio maana hata Elisha, ule mwanamke Mshunami anaitwa kwa Kiswahili Mshunami, alikuwa ni tajiri. Sio matajiri wote walimtambua Elisha. Amina. Hata Eliya ni mjane amemtambua. Haleluya. Haukuona Eliya anajifanyia matangazo, wewe nakuja kwako, unajua kuna njaa na mimi ndo nimetabiri. Yeye ndo ameacha anatabiri. Jana tumeambiwa yeye ndo alisimamisha mvua kwa maneno yake, si ndio? Sasa kwa sababu umeshasimamisha mvua, ina maana na wewe hakuna chakula, si ndio? Mungu akamwambia nenda, nimekuandalia mjane. Kwa nini hakuandaa matajiri? Lakini uwepo wa Eliya mbele ya mjane hakumwambia hey, mimi ndio ule mtu wa Mungu niliyesimamisha mvua. No. Bwana asiwe. Na hatua ambazo tutaenda kuangalia utaona kwamba hata mbele ya Elisha amejua kabisa Mungu anamwambia mpake mafuta Elisha, atakuwa nabii badala yako. Lakini hakuja na mbwembwe. Sawa?
Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuja na mbwembwe. Mimi nimekuja, nitaondoka, unajua nitanyakuliwa, wewe ndio utakuwa nabii. Haongei. Na mara nyingi Mungu atakuletea mtu usiyemtambua. Haleluya. Inahitaji neema. Alimtupia koti tu. Na huyu Elisha hakuwa maskini, alikuwa na shughuli yake, alikuwa anafanya kazi. Pea 12 ya ng'ombe ni kazi kubwa. Alichinja ng'ombe, akaaga na kuacha kila kitu, akamfuata Eliya, akamtumikia. Bwana asifiwe. Na sio kwa mwaka moja. Amina. Sasa ndio hapo nataka tuende hapo kwa sababu ya muda. Mimi na muda wa lisali moja tu na nusu. Jina la Bwana libarikiwe. Na fikiri tuliandika hatua 8 jana, hatua 8 ambao upako unafanya kazi. Na hatua ya kwanza tulisema upako unaweza kuhamishika. Mtu anaondoka duniani na Mungu akachukua yale mafuta akayaweka kwa mtu mwingine. Na tulisema upako unaweza pia kuondolewa kwa mtu akiwa hai ukaenda kwa mtu mwingine na akiwa hai. Bwana asifiwe. Tulieleza hatua 8, sitaki kurudia huko. Lakini leo mimi nataka kuzungumzia hatua 7 ya kuelekea kwenye upako, mafuta. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo utaandika hatua 7 ya kuelekea kwenye upako. Mimi ninatengeneza njia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kama tulivyosema, Mungu hufanya mambo maalum kwa wakati maalum kwa sababu maalum. Umenisikia? Nimesemaje? Mungu hufanya mambo maalum kwa wakati maalum kwa sababu maalum. Haleluya. Sisi sasa hivi nimeshangaa wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kuwa nao akifufua anafanya miujiza, Biblia inasema walimuomba kitu kimoja, utufundishe, utufundishe. Hawakumwambia utufundishe kufufua wafu. Lakini mimi na wewe leo tungemuomba Yesu, mimi ningesema nitembee juu ya bahari ya India hapa, na waite kamera zote, waite ITV, waite sijue nini, mhubiri mkubwa wa kimataifa anatembea juu ya bahari. Hiyo ndo tungependa. Lakini wanafunzi wameomba kufundishwa nini? Kuomba. Walijifunza Yesu, waligundua kila siku Yesu aliomba. Na nikasema hiyo siku kwamba ukisema unatingwa huwezi kuwa na muda na Mungu, umechemka. Kwa sababu hata katika Agano la Kale tunaona watu wenye nyadhifa kubwa kama Daniel hakuacha kuomba kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo. Nafasi ya waziri mkuu kwa wakati huu, wale watu wanakuwa na msongo wa mawazo na mambo mengi, hata kumuona huwezi kumuona. Sembuse uende kumwambia awe na faragha na Mungu kila siku mara tatu, angekuambia Mungu mwenyewe anajua sina muda. Tuko pamoja? Lakini Daniel alitambua hakuna exceptional. Na Yesu amekuja akajua, pamoja na kuwa alikuwa ni mwana wa Mungu, ukishazaliwa katika huu mwili unahitaji kuwa na mahusiano na Baba. Yesu alitambua uweza uko katika Baba. Ukiwa katika mwili lazima uwe na mahusiano na Baba. Katika kila jambo tunamhitaji Mungu. Amina. Tuko pamoja. Ukiwa mfanyabiashara unamhitaji Mungu. Ukiwa kwenye serikali wapi unamhitaji Mungu kama umeokoka. Ukiwa kwenye kazi yoyote, ndio sembuse mchungaji, nabii na mtume. Nilisoma Mathayo sura 7 mstari wa 21. Mama akatusomea kwa English. Watu watamwambia Yesu, tulitoa mapepo kwa jina lako, tulitoa unabii kwa jina lako, na nini ile ya tatu? Tulifanya miujiza. Lakini akajibu nini? Kwa English nani anakumbuka? Ile English ya jana ilikuwaje?
I never knew you. Amina. Kwa Kifaransa tulisema nini? Je ne vous ai jamais connu. I never knew you. Kama mtu anasema sijawahi kukujua, ina maana hajawahi kukuona. Inakuwaje? Walitoa mapepo kwa jina lake. Walifanya unabii, watu wanapanga mstari tangu asubuhi kwa jina lake. Sawa? Na cha ajabu, mahali palipo miujiza ni kanisa ambayo ina shughuli nyingi. Wanaanguka, wakuokota, wakutapika. Hiyo siku anasema watamwendea, sio kwamba yeye atawaita, no, wataona mbona tumeachwa? Ndio Bwana, ni kama hujanikumbuka mimi nilikuwa Dar es Salaam. Bwana, ni kama hujanikumbuka mimi nilikuwa sijui wapi. Nilitoa mapepo kwa jina lako. Nilifanya miujiza kwa jina lako. Akimaliza anasema mimi sijawahi kukujua. Ondokeni nyinyi waovu. Mwana siwe. Inawezekana shughuli zote zikawa na Bwana hayuko. Bwana siwe. Hapo ndiko kuna hatari. Nimtambueje Mungu? Nijueje kama mahali fulani pana Mungu? Lakini tulichoambiwa jana, mafuta ya Roho Mtakatifu ikiwa ndani yako, mtu wa ndani huwa anakuambia hapa kwamba wana act tu, hakuna kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini upako ambao Mungu anataka kuliandaa kanisa ni ule upako halisi, pure. Haleluya. Haukutengenezwa, unatoka kwa Baba mwenyewe. Na unaweza kutoka kwa Baba ukawa ndani ya mtu kwa majira fulani na Baba mwenyewe. Hata kama ningekuwa mentor wako na kufundisha, sina mamlaka ya kutoa upako ndani yangu nikahamisha juu yako. Naweza nikakuwekea mikono na nisikupe upako. Tuko pamoja? Bwana asiwe. Mimi natangulia tu, lakini tutaendelea kusikia mengi leo. Jina la Bwana libarikiwe. Hatua 7 ya kuelekea kwenye upako. Hatua ya kwanza, kanuni ya kwanza ni maandalizi ya chombo. Chombo kinachopokea upako lazima kiandaliwe. Chombo kinachopokea upako lazima kiandaliwe. Bwana asifiwe sana. Tukirudi katika Warumi tuliosoma jana, sura ya 8 mstari wa 29. Haleluya. Anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua. Tangu asili. Haleluya. Wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, baada ya kuwajua, kuna kujua, si ndio? Na kuna kuchagua. Na baada ya kuchagua nini kinafuata? Wale aliowachagua tangu asili akawaita, kuna kuitwa. Baada ya kuitwa kuna kuhesabiwa haki. Baada ya kuhesabiwa haki kuna kutukuzwa. Process. Sema process. Nilikuwa na tafakari wakati baba anasoma Samuel, anatumwa na Mungu, sio na mwanadamu. Haleluya. Haiko Samuel alimwambia Mungu kuna mtoto fulani kwa nyumba ya Yese. Mungu anasema nimemuona mtu. Haleluya. Haleluya. Simama ukampake mafuta. Ina maana alimjua tangu asili. Mungu haelekezwi mahali pa kupeleka upako. Haleluya. Tuko pamoja, jina la Bwana libarikiwe. Naomba mnisamehe kwa sababu wakati mwingine sijui, lakini lazima tuelewe tunaenda kwenye ukomavu. Mungu haelekezwi. Ni Mungu anaona, alimjua tangu asili. Wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanae.
Na baada tumeona Daudi amepakwa mafuta, hakuenda, mafuta yake ilikuwa mafuta ya kifalme, sawa? Hakuenda moja kwa moja ikulu. Alirudi tena wapi? Kulinda nini? Kondoo. Process tumesomewa jana, amekuja wapi? Kutembelea ndugu zake vitani, akakutana na Goliath. Haleluya. Process tunaona upako ulipokuwa juu yake, matatizo ikaanza wapi? Katika nyumba ya nani? Ya mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuende Zaburi 105. Naomba tusome mstari wa 15 hadi 19. Acha nisome. Inasema akisema, 105 mstari wa 15, sema amina. Neno la Mungu nasema akisema, msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru nabii zangu. Akaiita njaa iijilie nchi, akakiharibu chakula chote walichokitegemea. Akampeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katikati ya minyororo ya chuma. Hata wakati wa kuwadia neno lake, hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Amen. Ile verse ya 19 mimi nilisoma kwa lugha tofauti. Naomba mtu aisome kwa English. English 19, 105.
The time that his word came, the word of the Lord tried him.
The word of the Lord tried him. Kwa lugha nyingine nasema ilipofika utimilifu wa nyakati, neno la Mungu lilimudhibitisha. Haleluya. Nilisoma kwa Kifaransa pia. Jusqu'à ce que la parole de Dieu prouva quel genre d'homme il était. Yusufu alitoka kwao. Tunamjua Yusufu. Wangapi wanamfahamu Yusufu? Biblia inasema hii Zaburi ya 105 inaeleza vile Yakobo aliingia Misri. Lakini inasema kabla ya kuingia Misri Mungu alimtanguliza mtu. Haleluya. Lakini ule mtu alikuwa amepata ndoto, maono. Haleluya. Na hiyo ndoto ilitikisa baba na ndugu zake. Hey, mtanitawala. Ina maana wewe utatutawala. Ikaishia hivyo. Lakini kilichooneshwa na Mungu kimeoneshwa na kipo. Ila mchakato wa utekelezaji. Maono yako yanaweza kuwa makubwa, lakini njia ya kuifikia hautaenda katika ule ukubwa ulioona. Kuna process ya chombo kuandaliwa. Tuko pamoja. Neno la Mungu nasema Mungu alimtanguliza Yusufu. Wote tunajua alitangulizwaje. Hakuenda kwa utukufu. Alichukiwa, akatupwa shimoni, akauzwa. Wakati anauzwa, ameenda kwa Potifa. Akawa mtumwa, lakini kwa Potifa akapata neema. Sema neema. Neema ilikuwa juu ya Yusufu. Mafuta ya Mungu ilikuwa juu ya Yusufu. Haikuishia hapo. Baada ya kufanya kazi kubwa kwa Potifa, kuliko kupewa pongezi, kitu ambacho tunataka leo, ukisha kufanya kila kitu wakusifie, wakutukuze. Lakini Yusufu hakutukuzwa. Kuliko kupokea taji akasingiziwa. Zaidi mafuta yako ni makubwa, mapito yako hayawezi kuwa mepesi. Watu wanapenda njia ya juu kwa juu. Umeinuliwa leo, wamesema hivi, kesho inaenda hivi. Mafuta kuna mchakato. Na mchakato huo sitaingia kwa Yusufu sana, lakini kuna kitu Mungu alikuwa anahitaji. Unakuta management ya Yusufu, how can you manage maisha mazito, magumu, kumanage mateso. Na management yake kwa Potifa, ameenda pia kuwa manager wapi? Gerezani. Kumbe Mungu alikuwa anamuandaa kuongoza nchi ya Misri. Na jana tumeambiwa inawezekanaje mtu asiyeenda shule akawa waziri mkuu nchi nyingine ya kigeni? Inawezekana. Upako sio kitu chepesi, ni Mungu anatoa.
Na kinaweza kudumu vizazi hata vizazi. Watu wanaondolewa na wengine wanakuja, unakuta mafuta ya Mungu. Yaani nilikuwa natafakari nikasema Mungu ni wa ajabu sana. Haleluya. Kwa mafuta ya Mungu kwa mtu mmoja, watu maelfu wanaweza wakaokoka, wakakombolewa, wakaenda mbele kwa sababu ya mpakaliwa mafuta huyu mmoja. Haleluya. Actually Mungu hahitaji watu wengi, anahitaji mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu nasema Yusufu alikaa gerezani hadi neno la Mungu lilipomdhibitisha. Neno lilipomdhibitisha akatuma njaa Misri. Akaleta ndoto kwa Farao. Mambo ikashindikana kwa sababu upako, mtu aliye na upako akishuka Dar es Salaam, upako utatafuta njia ya huyo mtu kuishi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hatua ya kwanza, chombo kinaandaliwa. Katika chombo kuandaliwa kuna management, kuna commitment ya chombo. Haleluya. Mwisho tunaona kutukuzwa kunakuja mwisho. Mungu hawezi kudhihirisha kitu ambacho hajakipitisha kwenye mchakato. Kila kitu, hata wenye viwanda hawawezi kutangaza kitu hakijajaribiwa. Ni siku hizi tu ndo tuna watumishi ambao wanainuka leo, kesho anataka kuanza makanisa, kesho anaenda hiki na kile. Unakuta kweli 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 hajaandaliwa. Mwambie jirani yako lazima kuandaliwa. Huo ni ukweli usiopingika. Na kama kuandaliwa, afadhali ubugi kuingia kwenye huduma nyingine, sio ya Mungu. Amina. Ufanya biashara tunaingia kichwa kichwa, hata ujue utajua uko mbele. Vitu vingine tunaingia hivyo hivyo, lakini kwenye huduma utapambana na mapepo. Kuna wakati mapepo yatakwambia Yesu tunamjua, wewe hatukujui. Mungu atupe neema. Kwa hiyo chombo lazima kiandaliwe. Tusome Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya miti na vya udongo, vingine vina heshima na vingine havina heshima. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Upako maalum, watumishi wa Mungu, uhusishwa na aina fulani ya watu. Amina. Hata Paulo anasema sio wote watakuwa walimu. Sema amina. Sio wote watakuwa manabii. Sio wote watakuwa wachungaji. Upako maalum unahusishwa na aina ya watu maalum, na Mungu ndiye anawachagua. Shida ni kwamba hatumjui Mungu. Wakati mwingine sio kwamba tu hatuna muda wa kumsikiliza. Kwa hiyo utajikuta kama nilivyosema jana, Kenneth Hagin alijikuta anamtumikia Mungu miaka 15 kwa nafasi ambayo sio. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe unajua nafasi yako? Haleluya. Nilisema jana huwezi kuweka Coca-Cola kwenye chupa ya nini, ya Sprite. Kila chombo kinaandaliwa kufuatana na upako husika. Wafalme wa Kwanza 18:36 utaandika. Na wapa maandiko. Kama ukisoma utaona Nabii Eliya. Utaona upako wa aina maalum. Ni upako wa kinabii, na unaenda kwa Elisha upako wa kinabii, unaenda kwa Yohana Mbatizaji vile vile. Upako ukuruhusu kufanya na kufanyikisha mambo fulani. Ni upako ulimpa Eliya uweza wa kuwakemea na kupambana na wafalme. Kuna vitu vingine huwezi kufanya kama hauna upako maalum kwa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Andika, utaenda kusoma nyumbani Wafalme wa Kwanza 21:17 hadi 20. Wafalme wa Kwanza pia 18:20 hadi 24. Ile point, wewe ni mtumishi, ukienda utapata vitu vingi pale. Lazima chombo kiandaliwe. Na Mungu hawezi kudhihirisha, hawezi kutukuza kitu ambacho hakijapitia kwenye mchakato maalum. Haleluya. Haleluya. Tunaona pia Biblia hutuambia Yohana Mbatizaji alihudumu na upako ule ule wa kinabii. Jana nilisema katika Luka sura ya kwanza mstari wa 76. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Marko sura 6 mstari wa 17 na hadi 20.
Alikabiliana na viongozi wa kidini. Alipambana na dhambi na uovu akiwa na huduma ile ile. Alivaa ngozi, alikula asali, aliishi nyikani. Ukaona mafuta aliyopokea kwa Eliya haitofautiane na the way anakuwa, lakini yeye alidhihirishwa kwa wakati maalum na Eliya alidhihirishwa kwa wakati maalum. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kupokea upako mzito wa uponyaji wa kinabii ama wa aina yoyote, lazima chombo kiandaliwe. Hii pointi ni pointi kubwa. Bwana asiwe. Muulize jirani, umeandaliwa? Haleluya. Tunamwona aliyekuwa mtumishi wa Elisha hakuandaliwa. Chombo ambao unaitwa Gehazi alikuwa muongo na mdanganyifu, hakuweza kupokea upako uliokuwa ndani ya nani? Ya Elisha. Na Elisha alikufa na upako uliokuwa ndani yake. Gehazi alibaki na ukoma milele. Wafalme wa Pili sura 5:27. Shida nafikiri tuko nayo kwenye kanisa ni maandalizi. Amina, amina. Maandalizi. Sasa naomba tuandike kwamba kama unatamani upako mahususi, Mungu atakufanya uwe aina ya chombo ambacho kinaweza kuubeba ule upako. Narudia, kama unatamani upako aina mahususi, Mungu atakufanya uwe aina ya chombo ambacho kinaweza kuubeba ule upako. Kama Mungu anataka uwe mchungaji mkubwa, atakushughulikia kuandae ili uwe mchungaji mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Utaona katika mchakato wa maandalizi atakuandaa hata elimu yako, lugha, namna ya kusogelea watu. Kwa namna moja ama nyingine atakupeleka kuwa karibu na watu, watu wa tofauti na wewe. Lengo ni kwamba akuandae ufikie level ya kufanya kile ambacho amekipanga kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hatusemi kwamba kusoma teolojia ni vibaya, hapana. Hata baba ana chuo cha Biblia. Mimi nimeenda chuo cha Biblia na wengi hapa wameenda chuo cha Biblia. Kusoma kuna kusaidia. Amina. Lakini cheti cha chuo cha Biblia hakikupatie huduma. Amen. Kitu ambacho kinafanyika makanisani kwetu. Mimi nimesoma kwenye chuo cha Biblia kikubwa Bukavu. Lakini niliona wenzetu anamaliza tu chuo anajitangaza. Inakuwa kama mtu akisomea walimu anaweza kuwa mwalimu na mtu akisomea uchungaji anaweza kuwa mchungaji. No, huduma tano zinatolewa na Roho Mtakatifu. Chuo cha Biblia kinakupatia elimu ya kuijua maandiko, lakini mafuta na huduma anatoa Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa unaona kuna mtu aliniambia niliona sina cha kufanya nikaona nisome chuo cha Biblia. Nikaona nisome chuo cha Biblia ili na mimi niwe nini? Mchungaji. Hapana. Na wewe kwa sababu umejifunza, ukisikia mtu anasema hivi ujue tayari kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi napenda kusoma na nilisema katika faraga, dalili ya kutokuwa na kina kirefu ni kutokuwa kuyajua maandiko na kuyasoma maandiko na kusoma vitabu vya Kikristo. Katika kuwasoma watu mbalimbali utapata vitu vingi. Mafuta ya Mungu iko katika vitabu pia. Mafuta ya Mungu iko kwenye kanda za watu wa Mungu pia. Haleluya. Nitaendelea kama nitapata nafasi, utakuta huku mbele unahitaji kuwa na muda na yule ambaye unamlenga maisha yako ifanane naye, unatamani, kwa sababu upako unahitaji shauku na kutamani. Nikitaka kuwa kama Mama Lilian, nitahitaji vitabu vyake, nitamsikiliza sana. Kuna kitu nataka ndani yake na Mungu atanipa kile kitu kufuatana na shauku niliyo nayo. Katika kuvisoma vitabu, nilisoma kitabu kimoja, nilisoma series 5, nilienda kupata hapa kwa Mwingira, Dr. Uruzuma, mchawi mkubwa aliyeokoka Nigeria, alitikisa dunia. Lakini nilishangaa shetani amekuwa smart kiasi gani. Dr. Uruzuma anasema yeye alifikia kiwango cha kuwa miungu katika miungu. Kwenye vikao vikubwa vya shetani alikuwepo.
Na kilichomuokoa alitaka kumuua Idahosa. Kuna watu wanamjua Idahosa, alikuwa mtu mkubwa wa Mungu. Lakini Dr. Uruzma anasema kwa ile level tulikuwa nafunga kila mara ili tutekeleze mambo makubwa. Anafunga siku 12. Amesema alipewa roho huku upande huu. Hii roho iliyokuwa huku akikusalimia na huu mkono, hii roho iliyokuwa huku inamuonesha wewe ni nani. Kama wewe ni mtakatifu ataona nuru inawaka hapa. Kama wewe mtu wa hali gani anaona na anaweza kukaa na wewe na kuambia wewe huko mtu wa 1 2 3. Hii roho iliyokuwa huku ilimwezesha akiingia kwenye huduma yoyote anaweza kusema lugha ile ile nyinyi mnaosema. Ndio maana tuwe makini, sio kila anenaye kwa lugha aliye na mafuta halisi ya kimungu. Sasa katika kikao chao kikubwa ili kuharibu makanisa Nigeria, yeye alitumwa aende kusoma Bible school. Wakati ameenda kusoma Bible school, anasema sehemu yangu moja ilikuwa nyoka India, nafanya kazi katika ulimwengu wa giza, lakini sehemu yangu moja ilikuwa Bible school. Na nilimaliza chuo na wachungaji wasinitambue kama mimi ni satanist. Kwa sababu kitu cha kwanza tunaambiwa lazima uwe mpole, lazima uwe mnyenyekevu. Katika vitu vyote vinavyofanyika kanisani uwe wa kwanza, uwe mtoaji wa kwanza. Chumba cha maombi lazima ukijue, watu wa kiroho lazima usogelee, uwe karibu nao. Alimaliza chuo na wachungaji hakuna aliyemtambua kama ni satanist mkubwa, na akapewa kanisa. Imagine kanisa lililopewa lingekuwaje? Lilijaa kwa sababu watu walikuwa wanakuja anawaona. Na ukifanya anakuangalia nguo yako ya ndani umevaa leo kala ya blue. Babu yako anaitwa Asumani. Ni kweli. Kwenu kijijini kwenu sijue kuna mtu umesimama namna ananijua. Ndivyo tunavyoenda. Hizi roho zote za utambuzi zinafanya kazi katika ulimwengu wa giza. Lakini haijalishi, no matter what, upako halisi unabaki kuwa upako halisi. Chombo kilichoandaliwa na Mungu kinapitia process na kuvumilia. Hakiamiami na kwenda huko na kule. Na aliyetengenezwa na Mungu kupitia mchakato lazima atakuwa na kina. Bwana asiwe. Lakini pale kuna miujiza. Nimehama huduma hii, naenda pale sasa hivi. Unajua maisha haya bwana, hatuendi namna hiyo. Hata kama ni kwenye shina la mti, kama una mafuta ya Mungu utakaa pale. Amina, amina, amina. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu anaweza kukushughulikia kwa namna yoyote katika kukuandaa. Mungu anaweza kukubadilisha hata namna ya kuongea. Mungu anajua anaenda kukupa huduma kubwa, atakubadilisha. Unajikuta unaishi na watu usiojua. Unajikuta unajifunza vitu vingi. Siku ile niliwaambia Bagamoyo, nilijifunza kwa mtu ambaye sio ndugu sana, lakini nilijifunza, mke wake alisoma Ulaya. Pale ndio nilijifunza kula mezani, namna ya kuapproach watu, namna ya kuongea na watu. Maana sio upako tu, sio upako tu ndio utakupeleka kokote. Ufahamu wa kistaarabu pia unafanya upako wako ukubalike. Haleluya. Chombo lazima kiandaliwe. Haleluya. Bwana siwe. Naomba mtu mmoja aje hapa. Nani yuko karibu? Amen. Ubarikiwe. Ili jembe la Bwana. Sasa nimekutana mwinjilisti ana upako. Ndio upako, unajua kwa wale watu wanatembea, anajua unamuona ni Roho Mtakatifu, sijui amembeba mabegani. Sasa tunasalimiana naye kwa Bwana sifiwe mchungaji, haleluya, rika baba baba. Nikaona jamani anataka kuniangusha. Naomba ukae. So ana upako lakini hajaandaliwa namna ya kuoperate, kuishi na watu. Kama una upako, mimi ujue na umwa, ujue alinitikisa, kuna najua wewe ni mtumishi wa Mungu ni sasa utaniangusha. Tunahitaji kuandaliwa. Chombo kuandaliwa ni somo kubwa. Tunaandaliwa namna ya maadili, tunaandaliwa namna ya kuishi na kila mtu, Kwa sababu unapokuwa mchungaji, watu wote watakuja kwako. Namna ya kuongea na wao, utakutana matajiri, utakutana na wasomi. Huwezi kuwa na lugha za ajabu. Hey, mnakuja hapa, hatuwezi kuwa na mahubiri ya vijembe. Mafuta ya Mungu yanakufanya umkubali kila mtu jinsi alivyo. Halafu yanakushusha. Unalazimika kuongea na mtu ambaye unajua anakusengenya, anakusema vibaya, lakini unatakiwa kushuka. Upako lazima chombo kiandaliwe. Cha ajabu, mtu ana karama kubwa, watu wanajaa wengi, lakini mwenyewe hana maadili kabisa. Anaongea madhabahuni vitu vya ajabu. Anamuita mtu, we njoo, njoo, njoo tena rafiki, njoo we leo. Bwana si njoo tu. Sogea hapa. Bwana ana kitu na wewe, mimi mwanaume, yeye mwanamke.
Amen.
Sogea. Niletee kifua. Pokea, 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 pokea. Na huyu anaenda kuanguka. Hivi ni vitu ambavyo watu hata waliosoma wataona no. Huwezi kufanya hivi kwa mke wa mtu. Sawa sawa. Tunahitaji tuelimike somewhere. Hallelujah. Upako lazima chombo kiandaliwe. Hata makuhani namna walivyovaa waliandaliwa. Mavazi yao yalikuwa dhahabu tupu, lakini ilishonwa kwa namna ya mwelekezo Mungu alivyotoa. Kama mimi ni nabii, nakutana watu wengi, and then nakuja na mini skirt na ina mpasuo na chupi huku inaonekana, sijaandaliwa. Kwa sababu kuna watu no. Mungu atupe neema tuandaliwe. Chombo lazima kiandaliwe. Roho Mtakatifu anaweza kuja ndani ya chombo, lakini kile chombo anakiweka ndani ya watu, watu walioelimika wakiandae. Kilio ya hapa Dar es Salaam iko aina mbili. Kuna watumishi wale unakuta anasema tuna upako, tunasemwa tu, hatuna wa kutuandaa. Tunasemwa tu. Kilio kingine upande mwingine kwamba vijana waliopokea mafuta ama walio mwanzo kwenye huduma hawataki kuandaliwa. Hana muda na mtu wa kumwandaa, yuko busy na huduma. Na ukienda nayo hivyo, kuna mtu atakaa nyuma na kuangalia, anaona unafanya vitu vya ajabu. Hata kama karama ni kubwa kiasi gani, kama chombo akikuandaliwa itamfedhehesha na Mungu mwenyewe. Ndio maana watu wakiongea wanasema kwa lokole no, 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 enough. Simuliona juzi ile tulitumiwa, mtu ananywisha watu nini? Jiki. Mwingine anabeba mtu hapa anaenda kumtupa chini. Mwingine anakanyaga miguu kwenye tumbo. Mwingine ni mwanaume ndio anaingiza mikono huku. Anakemea, anakemea. Tunahitaji kuandaliwa. Roho wa Mungu hata kaa ndani ya kitu kingine, ni wewe na mimi, lakini umeandaliwaje? Kimaadili, kielimu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu hautakwepa. Kwa umri wowote unaweza kusoma. Haleluya. Shule za English zipo, French zipo. Soma, mwambie jirani yako soma. Soma kila kitu, soma. Kwa sababu aliye ndani yako ataheshimika kupitia wewe. Kuna mahali unafika namna tu ya kuwa. Sio unafika unaongeongea, unachekacheka, una nini? Unaingia kwa watu, kuna namna ya kuwa. Sio nyumba ya watu unaingia kwa sababu wewe ni nabii unatawala ile nyumba. Haujui baba anakaa wapi, mama anakaa wapi, umeshakaa unaanza kutoa unabii. No. Mungu ni Mungu wa oda. Sisi ndio tunafanya Mungu wetu achafuke. Haleluya. Nina mengi ya kuongea lakini ni pointi, wewe ni mtumishi. Tuonane baadaye ukihitaji haya masomo. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi ya pili ambayo nitaenda nayo katika dakika zangu hizi 40 zilizobaki. Utumishi. Huu utumishi ni utumishi wa kuwatumikia wapakwa mafuta. Ili tuwe na kina, baada ya kuandaliwa tunahitaji kuwa watumishi. Bwana asifiwe. Katika Biblia nzima wote waliopokea upako walikuwa watumishi wa watumishi.
Sema watumishi wa watumishi. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Wafalme wa pili sura 3 mstari wa 11. Yohana 15 mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa. Sema mtumishi wa Musa. Yoshua mtumishi wa nani? Mwambie jirani yako, we mtumishi wa nani?